Nilikuja mchana hapa kukuulizia, lakini nilikukosa. Na kibaya zaidi, simu zako zote zilikuwa hazipatikani.
Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu, lakini nilivyomaliza tu nilipitia kwa kina Sabu kidogo.
Ehe. Alafu ulivyosema Sabu, nimekumbuka kitu. Unajua nilivyokuja hapa mchana nilikutana na mdogo wako huyu nani?
Chajei.
Chajei. Kikweli kuna swali aliniuliza, mimi mwenyewe nilikosa kabisa jibu la kumpa.
Swali gani hilo?
Mdogo wako anahitaji kujua kuhusu wewe na Sabu, kwa sababu inavyoonekana unamchanganya. Lakini Tobi, yani kwa sababu umekosa kabisa mwelekeo, na unapoelekea unaenda kupoteza huo muonekano wako.
Hivi hicho kitu ambacho nakizungumza kwa sasa unakitambua sasa? Mimi kwenye maisha yangu nishachagua tu mwanamke ambaye yupo kwenye njia yangu mimi ni Sabu, na si mwanamke mwingine yoyote yule. Kwa hiyo basi chunga mipaka yako kuanzia sasa juu yangu.
Hivi hujaona vitu vya kuviwaza? Kuna maisha, pesa, kazi. Yaani wewe Sabu, Sabu, Sabu ndio ulomweka akilini mwako.
Hakuna mwanamke yoyote yule kwenye dunia hii ambaye anaweza kuziba nafasi ya Sabu kwenye moyo wangu. Nampenda na yeye ananipenda pia. Hivyo nina haki kulipambania penzi langu. Kama unaona mimi ni mtu mpumbavu ambaye sijitambui kwa lolote, sawa.
Oh. Kwa hiyo huyo ndio ulomweka akilini mwako?
Ndio. Na si mwingine.
Haya. Lakini mimi langu jicho si uambiliki. Kwa unaamini kile unachokiamini wewe mwenyewe ndani ya moyo wako kuliko kazi zako, sawa?
Hicho ndio kitu ambacho umekisahau ndugu yangu kwa sasa, na si kitu kingine chochote kile. Hivyo basi unaweza ukaniacha peke yangu.